Baba, tupo na wana ambao wanaendelea kuingia kwenye shughuli yetu, wageni waalikwa. Bana, tupo na brother hapa atakwenda kutuambia yeye amekuja kama nani na kwa majina yake atajitambulisha. Mzee, unaenda kama kwa majina ya nani?
Mimi naitwa Mvano Ramadhani aka Junior.
K Junior.
Yes.
Bana, umekuja leo kama nani?
Mimi nimekuja kama mgeni mwalikwa.
Mgeni mwalikwa.
Yes.
Bwana, unazungumziaje uhusiano wako wewe na bosi Ifakara?
Bosi Ifakara ni mtu ambaye mwenye kujitambua. Bosi Ifakara ni mtu ambaye mwenye kutengeneza mazingira mazuri na watu, mwenye kuishi na watu. Ndio maana watu wengi tumekuwa ni wenye kuitika katika tukio lake hili adhimu, tukio lake tukufu.
Ndio.
Kwa hiyo tumefika bila kuji nani nani.
Ndio.
Kwa sababu ni mtu ambaye yuko pamoja na sisi, tunashirikiana katika mambo mengi. Yes.
Bana, mbali na yote hayo, kwanza umependeza, nikwambie umependeza brother.
Yes, asante.
Nani anasimamia mzigo mzima mpaka unakuwa hivyo mwanangu, umenyosha kweli kweli, koti ya maana.
Huyu ni ndugu yangu
TXOY.
TXOY.
TXOY wala meneja baby boy, ameweka mzigo wa maana.
Akaweka mzigo wa maana, kwa hiyo shukrani kubwa ziende kwake.
Bana, unaambia ambao hawajafika mpaka hivi sasa?
Wanachelewa, wanakosa uhondo kwa kweli. Kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ambavyo vimefanyika, havijawahi kufanyika ndani ya Ikwiriri.
Wanakosa uhondo. Ndio.
Kwa hiyo wawahi ili
Bana, tumekuwa tukishuhudia watu wa nafasi tofauti tofauti kufika hapa kimoa serikalini.
shughuli, kwa sababu ndio maana nikakwambia ni shughuli ambayo haijawahi kufanyika Ikwiriri. Ni shughuli kubwa ambayo imekusanya watu tofauti tofauti kiasi kwamba inatisha kwa kweli.
Bana, mimi nikutakia kila la heri kwenye shughuli.
Asante sana.
Shukrani.